Rumi, waraka wa Paulo kwa kanisa la Rumi mlango wa 12. Wale ambao tunasoma Biblia tunajua kwamba kitabu cha Warumi inaitwa A Theological Masterpiece. Nazungumza kuhusu mambo yote ambayo Mungu ameweza kutenda katika maisha yetu ili tuweze kuwa watu ambao wanakubalika mbele zake. Tunaona kwamba kuanzia mlango wa kwanza mpaka mlango wa 11 anazungumza kile Mungu amesababisha kufanyika katika maisha yetu. Lakini kwa mlango wa 12 sasa anatuonyesha kile ambacho tunafaa kufanyiana sisi kwa sisi. Praise the Lord. Mnanielewa? Mlango wa kwanza mpaka mlango wa 11 kile Mungu ametutendea na anaendelea kutenda katika maisha yetu. Alafu mlango wa 12 anazungumza kile ambacho tunafaa kutendeana sisi kwa sisi, especially kuanzia mstari wa 9 hadi mstari wa 21. Na nitarudia nisome kidogo ndio tutembee pamoja. Romans chapter 12 verses 9 through 21. Upendo lazima usiwe na unafiki. Chukieni lililo hovu, shikamaneni na lililo jema. Pendaneni nyinyi kwa nyinyi kwa upendo wa kindugu. Waheshimuni na kuwatanguliza wengine. Msiwe wavivu, bali muwe na bidii katika roho mkimtumikia Bwana. Iweni na furaha katika tumaini, katika dhiki iweni na saburi, dumuni katika maombi. Changieni kwa mahitaji ya watakatifu, wakaribisheni wageni. Wabarikini wale wanaowatesa, barikini wale wala msilahani. Furahini pamoja na wenye kufurahi, lieni pamoja na wale waliao. Kaeni kwa amani nyinyi kwa nyinyi, msijivune, bali muwe tayari kushirikiana na wanyonge. Wala msiwe watu wenye kujivuna kwamba mnajua kila kitu. Msimlipe mtu yeyote hovu kwa hovu. Jitahidini ili mtende yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama ikiwezekana, kwa upande wenu kaeni na amani na watu wote. Wapendwa, wapendwa, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, asema Bwana. Badala yake, adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mnyweshe, maana ukifanya hivyo utampalia makaa ya moto yanayowaka kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya na wema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali moja ambalo ningetaka muulize mwenzako.
Aliyependwa na anayependwa na Mungu hupenda wengine. Kama wewe unapendwa na Mungu unachukia wengine, who are you? You are confusing me and you are confusing heavens. Hata mbinguni wanaangalia wanasema, he, huyu anataja jina letu lakini si wetu. Kama kweli upendo ndio inadhihirisha Ukristo wa kweli, kwa nini katika makanisa kumejaa chuki? Kuna kitu ambacho damu ya Kristo inashindwa kufanya katika maisha ya mwanadamu. Sasa katika andiko hili tunajifunza ya kwamba upendo wa kweli wa Kikristo unaonyeshwa kupitia mahusiano yetu moja kwa mwingine, mahusiano ya dhati, huduma ya kujitolea na pia kushinda uovu kwa wema. Kunao baadhi ya watu ambao unaweza kuishi nao ambao kwa hakika unafaa kufanya bidii sana ili uweze kuwapenda, kwa maana ni ngumu kupendeka. Have you found yourself in a situation where you are trying to love somebody but this person is not lovable? Umewahi kuona? Hata hao tunawaambia tuwapende. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akisha maliza kufunza kanisa la Rumi kuhusu yale makuu ambayo Mungu amemtendea mwanadamu ambaye ni mwenye dhambi asiyestahili, ambaye kwa ajili ya tendo la Mungu kupitia Kristo Yesu akahesabiwa kuwa haki, counted righteous, not on account of what they have done for themselves, but on account of what Jesus did on Calvary, ambayo tumeambiwa hapo saizi. Sasa Paulo anafunza nini kanisa? Kwa sababu Mungu amekuonyesha rehema kubwa, neema kubwa namna hii, na amekufanyia mema makuu usiyostahili, wewe pia unafaa kuwa tofauti. A believer must be different. In a crowd, katika umati mkuu, Mkristo anafaa kukaa tofauti. Sasa unaweza kuwa na theolojia safi kabisa, unaweza kuwa na mafunzo safi kabisa, unaweza kuwa na doctrine mzuri kabisa, lakini usipokuwa unadhihirisha upendo huo wa Mungu katika maisha yako, wewe ni bure kabisa. Sasa tunapoongea kuhusu upendo katika fungu ambalo tumesoma, tunajifunza mambo matatu. Jambo la kwanza ni ya kwamba upendo wa kweli wa Kikristo lazima uwe wa dhati. Unafaa kutoka moyo. Do you know, unaweza kunichekea lakini rohoni umenichukia. Unaweza kuwa unanihug lakini kwa nyuma umeniweka kisu. A lot of fake love, fake relationships out there. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Ndugu, nimekumiss. But you exactly mean different. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, neno la Mungu linatuambia hivi katika Warumi mlango wa 9 hadi 13. Upendo usiwe na unafiki. Chukieni ovu, shikamaneni na lililo jema. Katika sehemu hii ya kwanza kuna vitu vichache ambavyo ningetaka kufafanua. Upendo lazima uwe wa kweli. The love that you have. Sio, unajua upendo wa mwanadamu kwa Mungu na Mungu kwa mwanadamu is what we call the vertical relationship. Ile ambayo tunaongea hapa ni horizontal. Sisi kwa sisi. Upendo usio na unafiki ndio unazungumziwa hapa. Paulo anatahadharisha Wakristo nini? Ukristo ambapo mtu anaonekana kuwa mwenye upendo wa nje, lakini ndani ya moyo wake umejawa chuki. Upendo wa Kikristo haupaswi kuwa wa juujuu, wa kuchagua watu fulani tu wa kupenda, wa kujitafutia manufaa Upendo wa masharti au upendo wa maneno tu ambayo imejaa katika kanisa siku ya leo? Tunaabudu pamoja, baada ya hapa tunaenda kukaa kikao ya kutafuta vile ya kuchinja mwenzetu. Watu tumewabrand, tumewapa majina, tumewaclassify. Akipita pale, wewe si fulani, bali unatajwa na kabila yako, unatajwa na majina ya kimadharau. Lakini tunapokutana, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hata Mungu anapoona mambo haya kutoka mbinguni, anatazama with a lot of disappointment. Katika mstari Yohana mlango wa 13 mstari wa 35, nimewahi kuhubiri hii hata hapa. Hivyo watu wote watajua ya kuwa nyinyi mumekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi. When hatred, conflicts, division defines the church today, how can you identify the church? From a political party chaos? Ukiangalia mahali watu wako kwa siasa, kwa kampeni wanapigana mawe, na kwenye mahali unaona kanisa watu wanafunga mlango wa kanisa na wanapigana. Ni wapi kuna tofauti? Ulimwengu unapowachapa watu, watu watakimbilia wapi kama kanisa haitoshi mboga? Jambo la pili katika sehemu ya kwanza ambayo tumezungumza ni upendo wa kibibilia unatambua mema na mabaya. Unapokusudia kufanyia mtu kitu, wacha Roho wa Mungu akunenee. Ujue kwamba kile ambacho ninaenda kumtendelea huyo si mambo mema. Kile ambacho ninakusudia kufanya ni mabaya, ni mema. Ndio uweze kufanya hivyo. Chukieni uovu, shikamaneni na lililo jema. Kuna uwiano kati ya upendo na kumtii Mungu. Upendo haumaanishi kukubaliana na kila kitu. Upendo wa Kikristo unachukia kile kinachoharibu maisha ya mwanadamu, lakini unatamani mema ya kweli kwa mtu huyo. Kwa hiyo upendo wa kweli unahitaji ujasiri wa kusimama kwa yaliyo sahihi, na unaweza kusema jambo hili sikubaliani nawe. I can love you, but naweza kukuambia hii sikubaliani na wewe, kwa maana haimfurahishi Mungu. Unajua siku ya leo nikimchukia mtu fulani, you people go out there to recruit haters. Kwa sababu mimi na mtu fulani hatusikizani tena, mimi sasa ninatafuta wafuasi wengi, ninaenda kurecruit vile political parties zina recruit members, ndipo naenda kutafuta wale watakao nisaidia nichukie Moses. Let's not recruit haters. Amen. Hatuwezi kutumia kisingizio chochote ya kuwa na ukatili kwa watu wa Mungu. Upendo wa Kikristo una ukweli na neema. Ndio, naweza kuwa sitoshi kile ambacho unanitarajia kufanya, lakini kweli wewe Mungu akikuona unatosha? Neema ambayo Mungu amekupa, extend the same grace to another person too. Amen. Upendo lazima uwe na vitendo. Paulo anatoa mifano mbalimbali ya jinsi upendo unavyoonekana. Kwa heshima mkiwatanguliza wengine. Pride, kiburi ndicho kile ambacho kinafunja uhusiano zote. Where there is pride, relationship is always broken. Kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii, si walegevu. Tufanye mambo kwa bidii, mkiwa na juhudi katika Roho. Pasipokuwa na Roho wa Mungu hamna upendo. Kwa tumaini mkifurahi, kwa dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Wachangieni watakatifu mahitaji yao, afuateni ukarimu, tenda mema. Amen. We are saved by grace, not by deeds, but we've been saved for good deeds. Hatuja kombolewa na kazi njema tunayofanya.
Lakini baada ya kukombolewa tunahitajika kufanya mambo yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, kuna wengine ambao kwa sababu ya mambo yasiyoeleweka huwezi ukakaa na ndugu yako mkasemezana nyinyi kwa nyinyi. Hamwezi kuwa katika mkutano mmoja wa ushirika wa kikanisa namna hii. If you have no grace, mercy and love ya kuweza kumsamehe mwenzako, mwenende naye katika safari ya mbinguni, je, kuna mbinguni unaenda? Amna. Kufumba na kufumbua, Yesu atakaporudi utakuwa kati ya wale ambao wataweza kukutana na Yesu mbinguni. Theologically unaweza kusema kwamba ndio, nimekombolewa, nimemwamini Kristo kama mwokozi wangu, I am saved. But there is something that is expected of you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tunazaa na kukuza chuki, kuna shida ambayo inaweza kufanyika katika maisha ya mwanadamu. Je, watu wanaweza kupokea upendo wa Kristo kupitia namna ninavyowatendea? Ndio swali ambalo unafaa kuambia. Inawezekana kuhudhuria kanisani kwa uaminifu, unaweza kujua maandiko yote, ukiulizwa utatuambia mahali kila neno linapatikana. Unaweza kuwa unatoa yote ulio nayo kupatia wale wanahitaji, lakini usipokuwa na upendo wa dhati, vile Paulo alivyofunza katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 13, hiyo ni bure kabisa. Wewe ni si kitu. Jambo la pili, ukomavu wetu wa Kikristo, ujibu wengine kwa neema. Hata wakati unatendewa kitu ambayo unaona haistahili, extend grace. Warumi mlango wa 12 mstari wa 14 hadi 16. Paulo anatoka katika upendo kati ya waamini na kuzungumzia namna Mkristo anafaa kupaswa kuitikia mazingira magumu na watu wagumu. Mahali kazini pale, katika biashara yako, katika maisha ya kila siku, unaweza kukutana na hali ngumu, unaweza kujipata katika mazingira magumu, hata unaweza kujipata katika hali ya kuwa na watu wagumu unaokuwa nao na uhusiano nao. Hii ni tofauti kabisa katika mwitiko wa kawaida wa mwanadamu. Tunaambiwa nini? Wabarikini wanaowahudhi, barikini wala msilahani. Warumi 12 mstari wa 14. Katika jamii zetu za wafugaji, mtu anapo kuwa mkubwa anarithi vitu kadhaa. Sawa? Unarithi nini? Moja, Moses, kutoka baba yako, si ni mifugo akiwa nayo. Nyingine? Wale ambao wako na shamba wanarithi hiyo. Nini nyingine wanarithi? Watu wanarithi hata maadui. Si ndio? Si ni kweli? Yeah, unarithi mkuki ya baba yako. Alafu pia maadui ya baba yako si pia unarithi? Si ndio? Si ni kweli? Ndio maana mtoto mdogo akiwa sehemu fulani akiambiwa akina fulani wanakuja, hata hajawahi kuona, kama hata amekataa kukunywa maziwa anakunywa. Niliambia mtoto wa Mturkana ukimwambia sehemu hiyo ya Kapedo Pokot huyo, hata kama amekataa maziwa atamaliza. Sawa? Tunaelewana? Sasa kuna vitu ambayo watu urithi. Mambo ya mataifa, mambo ya kikabila tumerithi, tumekuja nayo kanisani. Uende umeambiwa ya kwamba Warendile ni maadui yako. Pengine umeambiwa Mborana ni adui yako. Umerithi hiyo hata baada ya kupitia wokovu wa Yesu Kristo watu wameleta nao kanisani. Si ukweli tuambiane? Injili ni lazima tunaambiana ukweli. Uadui huo mtu anapoenda kwa msalaba imeisha. Kwa maana katika Kristo Hakuna Myunani wala Myahudi, hakuna mwanamke wala mwanamume, wala hakuna mwenye huru au mtumwa, kwa maana wote wameungamanishwa na kuwa moja na Kristo. If any church leader does not believe in that, kiongozi yeyote ya kanisa ambaye aamini hiyo atoshi kuwa kiongozi wa kanisa. Mkristo yeyote ambaye aamini hiyo atoshi kuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi mchungaji wako pale na wengine walio hapa na wasioko hapa wanaeneza injili ya kutenganisha watu kwa msingi wa kabila, huyo sio kiongozi wa kanisa, si mtumishi wa Mungu, usimsikie. Shut him off, kwa maana atakuelekeza Jehanamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Am I saying something? Yes, we are one by the blood of Jesus. Tumekombolewa na Yesu moja. Msalaba ni moja. Wokovu ni moja. Mbinguni tunaenda ni moja. Kanisa la Kristo ni moja. Na Kristo akiwa kichwa cha kanisa ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Yakobo akasema msitamani wote kuwa walimu, kwa sababu hukumu ya wale ambao wanafunza na kuongoza ni kubwa kushinda wale ambao wanaongozwa. Sasa mwitikio wa kawaida wa mwanadamu ni hivi: umeniumiza nami nitakuumiza. Umenidunga moja, mimi nitakupiga, nitakudunga ngapi? Kadhaa. Lakini Wakristo wanafaa kusema umeniumiza, lakini nimekusamehe na sitakuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chini ya ukomavu wa Kristo wa kujibu wengine kwa neema, pia katika mstari wa 14 Paulo anasema msilipize, lakini barikini. Tunajifunza hili kutoka Kristo, si ndio? Ukristo unatuita kuvuka hatua ya kutolipizia kisasi na kufikia hatua ya kuwatakia wengine mema. Hii haimaanishi kukubali dhulma au kukataa ulinzi wa haki halali. Inamaanisha kutokubali uovu wa mtu mwingine uamue aina ya mtu ambaye utakuwa. Some people do you things in order to bring out something bad katika maisha yako, si ndio? A story is told of a man. Watu, unajua sasa sisi wengi tunatoka katika maeneo ya ufugaji, sawa? Sisi wote tunaweza kuangalia hii. Mtu anaenda kuoga kwa mto, sawa? Unaweka nguo zako kando ndio unaoga, alafu then a madman anakuja kuchukua nguo zako anakimbia nayo, na wewe una nguo unamfuata madman. Among you ni nani wazimu zaidi? So wakati mtu anakuudhi, sawa sawa, alafu na wewe unamfuata with hiyo reaction zako, wakati ulimwengu unapoona, unaona kwamba yenyewe mtu ambaye ni kichwa maji zaidi ni wewe ambaye unamfuata yule mwingine kwa hasira inayozidi ile nyingine. As Christians, let's not stoop too low to operate by the designs of the world ya kulipiza. Let God do it. Amen. Usiruhusu uovu wa mwingine ubadilishe moyo wako uwe mwovu. Ingia katika uzoefu ya wengine. Furahini pamoja na wafurahio, lieni pamoja na wale waliao. I really appreciate women of substance. Hapa we learn from you. Sawa sawa, sisi wanaume hatujafika hiyo level. Akina mama tuwapigie makofi. Amen.
Tunasikia wanatembelea kina mama wakibarikiwa na watoto. Wale ambao wanafiliwa pia wanatembelea. Sawa sawa? God bless you. That is Christianity. Ile inaitwa original, sio fake. Sawa sawa? Hii ni huduma ya kujihusisha katika huruma na hisia za wengine. Kile ambacho kinatuwezesha kufanya hiyo tu ni kwa sababu ya Kristo. Tunasherehekea mafanikio ya wengine, na hata wakati wenzetu wanapokuwa katika hali ngumu, tunaenda kuwashika mkono, kuwa pamoja na wao. Tunafurahi na wale wanaofurahi, wale wanaolia pia tunakuwa na wao. Pia katika huu ukomavu tunaongea kuhusu kutafuta unyenyekevu. Strive to earn humility. Mkiwa na nia moja nyinyi kwa nyinyi, msijivune. Unajua majivuno, pride is ndio kitu ambacho inaharibu mambo mengi. Unajua katika majivuno unajiona kwamba wewe ndio mkuu kabisa, ni wewe ndio unafaa kabisa, na unawatazama wale wengine wote kama wasiofaa. Kiburi inahimiza moyo wako kusema hivi, mimi ni bora kuliko wewe, maoni yangu ni muhimu zaidi, mimi ndiye ninayestahili kutambuliwa, siwezi kushirikiana na watu ambao si wa klasi yangu. Umewahi kusikia vitu kama hiyo? Lakini Injili huzaa unyenyekevu. If Christ is in you, Yesu anakufanya ujione wewe tu ni mtu wa kawaida, vile Yesu mwenyewe akawaambia wanafunzi wake. In that context ya wakati wa Yesu, he was the master. Disciples were servants. Wale wanaofaa kuosha mguu ni servants, wanafaa kuosha mguu wa masters. Jesus changed the mindset of people. Aliwa confused. How can the master wash the feet of the servants? Amen. Msalaba unatukumbusha kwamba hakuna hata mmoja wetu anayesimama mbele ya Mungu kwa sababu ya ubora wake binafsi. Aliye bora kushinda wote ni Mungu. Na sisi wote twajiona kuwa bora kwa sababu si ya kazi tumefanya, lakini kwa kazi ya Kristo pale msalabani. Ukomavu wa Kikristo unaonekana wazi zaidi, si wakati kila kitu kinaenda shwe, lakini wakati wa mtu akubaliani na wewe, wakati mtu mwingine anapata heshima unayoitamani. Sasa wakati mtu anakuumiza, wakati mtu anafanikiwa mahali ambapo wewe umeshindwa, na au mtu ni mgumu kumpenda, hiyo ndio wakati ukomavu wako wa Kikristo ndio unadhihirishwa. Amen. Jambo la tatu ni Ukristo wa kweli ushinda uovu kwa wema. Show me a true Christian, nitakuonyesha ya kwamba wakati maovu yanafanywa huyo Mkristo anapita. A story is told of a farmer who had an old donkey. Alikuwa mzee, alikuwa na punda ambayo amezeeka, hakutaka kuua huyo punda. So siku moja, kwa bahati mzuri au kwa bahati mbaya, huyo punda akaanguka kwa shimo. So akachukua mchanga azike huyo punda. Naye punda akafanya nini? Mchanga ukimwaga anafanya hivi, anakuja juu mpaka shimo ikajaa. Punda ndio yule yuko pale, ameenda zake. Katika maisha ya Ukristo, unapofanyiwa maovu, use it as a platform to grow. Use it as a platform to go higher. Amen. Saitani anakuwekea mtego ndio ufanye kitu ambapo hautafanya. Paulo akafikia kilele chake katika Warumi mlango wa 12 mstari wa 17 hadi 21, akasema msimlipe mtu ovu kwa ovu. Na mwisho akasema usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa wema. Warumi 12:21. Huu ndio kilele cha Theolojia ya upendo wa matendo. Kwanza alisema kataa kulipiza kisasi binafsi. Msilipe mtu ovu kwa ovu. Mkristo aishi kwa kisasi. Kwa nini? Kwa sababu kisasi si changu, ni cha Mungu. Warumi mlango wa 12 mstari wa 19, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, anena Bwana. Paulo afundishi kwamba uovu usikabiliwe kamwe kupitia mifumo halali ya haki. It does not what he's saying. What he's saying, tafadhali usichukue hatua yoyote ya kwenda kulipiza chochote. Unamwachia Mungu kisasi, kwa sababu tunaamini ya kwamba haki yake ni bora kuliko hasira yetu. Bwana asifiwe. Sijui kile ambacho nachopitia, sijui kile ambacho umewahi kufanyiwa, lakini kwa hakika don't fight back. Don't fight back. When you fight back, you lose. Sawa? When you let God fight for you, you win. Yamkini kwa upande wenu, jambo la pili katika sehemu hiyo ya tatu ni tafuta amani. Yamkini kwa upande wenu mkaishi kwa amani na watu wote. Tafuta amani. As long as it depends on you, live at peace with everyone. Amen. Hebu angalia kile ambacho Paulo anasema. Kwa kila uhusiano utakuwa na, si kila uhusiano ambayo unaweza kujikuta kuna amani, si ndio? Lakini conflict takes two parties. It takes two parties to be in conflict, si ndio? Lakini kama wewe auongezi mafuta kwa ile conflict, ni nini inafanyika? Inaisha. Huwezi kudhibiti tabia ya mtu mwingine, lakini unaweza kujidhibiti. Kwa upande wenu, unawajibika kwa sehemu yako au uwajibiki kwa sehemu ya yule mwingine. Huwezi kudhibiti kama mtu mwingine atakusamehe, lakini unaweza kudhibiti kama utamsamehe. Huwezi kudhibiti kama mtu mwingine atasema mema juu yako, lakini unaweza kudhibiti kama wewe utasema mema juu yake. Huwezi kudhibiti uadui wa mtu mwingine, lakini unaweza kudhibiti kama uadui huo utapata mizizi moyoni mwako. You cannot stop birds from flying over your head. Nani anaweza kukataza ndege waruke angani juu ya kichwa chako? Lakini kile unaweza kukataa ni unaweza kukataa ndege kujenga hiyo nyumba yake juu ya kichwa yako. Sawa sawa. Wakati ambapo utakubali uadui upande katika moyo wako na mtu mwingine, utakuwa umeshajikosea. Adui wako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji. Kisha anatoa hitimisho la kushangaza, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya na mema. Angalia ushindi. Ushindi mbili zinazowezekana. Uovu unaweza kushinda. Uovu unaweza kukushinda. You know, somebody anaweza kukuambia my friend Moses ni mbaya, na wewe na Moses hamujawahi kukosana, hamujawahi hata kukutana, lakini hiyo mbegu imepandwa moyoni mwako. Ukiona Mose ambaye hamujasalimiana naye akipita, unamwambia si tuliambiwa Mose ni mbaya? Mose ni mbaya? Wewe ambaye umeambiwa Mose ni mbaya, ambaye hujawahi kuhusiana na Mose, unaenda kuambia mtu mwingine Mose ni mbaya? Yule ambaye hajawahi kukutana na yeye amesikia kwa second party, anaenda kwa yule mwingine anaambia Mose ni mbaya. Mbegu inapandwa. Mbegu inapandwa bila kujua. Formed opinions which are founded on fiction imeharibu uhusiano ya jamii nzima, na watu wote wanakuwa na uadui. Alafu nauliza swali, je, kwa nini Mose ni mbaya? Anasema Mose ni mbaya kwa sababu niliambiwa Mose ni mbaya. Okay, ukiambiwa Mose ni mbaya, uliambiwa kwa sababu gani Mose ni mbaya? Una sababu. Friends, tukatae uovu. Anybody ambaye ana spread wickedness, kataa. Tunapolipiza kisasi kwa roho ile ile ya maadui zetu, uovu unakuwa umeshinda mara mbili.
Unaelewa? Mtu akuletee uovu alafu wewe uongeze uovu nyingine, uachilie ingine. Uovu umetendwa dhidi yetu, na pia sasa uovu umeingia ndani ya mioyo yetu. Unakuwa umefanyiwa mabaya na tena imeingia katika moyo wenu, then the spiral effect is dangerous. Inaweza kuangamiza jamii, inaweza kuangamiza kanisa, inaweza kuangamiza taifa. Lakini tunapoitikia kwa wema wa Kristo, uovu hauamui sisi tutakuwa watu wa aina gani. Tusiruhusu uovu uamue what we turn out to be. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo mlango wa 18 mstari wa 18 hivi tunaambia, if mimi na wewe tuna issues, si tukutane. Roho wa Mungu akiwa ndani yangu na akiwa ndani ya Philip, ni nini itafanyika? Ndugu Philip unisamehe, ndugu Juma unisamehe. Amani inafanyika. Na kama mumesameana, tafadhali msamaha uwe wa kweli. Sawa? Msamaha uwe wa kweli. Kuna watu wamesameana lakini bado hawajaachilia. Let go, let God. Amen. Ambia mwenzako let go, let God. Eh? Kuna wakati mwingine sisi tunataka kufanya kazi ambayo Mungu anafaa kufanya. Eh? We samea, acha. Wakati mwingine katika kanisa uhusiano unaharibika kabisa kwa sababu ya mambo mengi. Hebu tuangalie mfano mkamilifu wa Yesu Kristo. Yesu alishtakiwa kwa uongo. Kweli au uongo? Si alishtakiwa kwa kitu ambacho hajafanya? Si ni kweli? Alafu alidhihakiwa, akatemewa mate, akadharauliwa. Si ni kweli? Hata alipigwa kwa makosa ambayo hajafanya. Alisulubiwa. Yeye akasema nini? Katika Luka mstari wa 23 mstari wa 34, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Jesus should be our example. Msalaba unatufundisha kwamba upendo una nguvu zaidi unapokataa kuwa mwovu kwa sababu ya kutendewa uovu. Amen. Yesu hakuruhusu uovu wa waliomsulubisha ubadili tabia yake ya upendo. Wakristo, tusikubali tabia yetu ya upendo ubadilishwe na watu ambao wanajaribu kupanda mbegu ya chuki na uovu katika mioyo yetu na katikati yetu sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Injili imekuja. Basi maisha ambayo yamebadilishwa na Kristo yanafaa kuonekanaje? Upendo wa kweli. Penda kwa dhati, usivae kinyago. Mask. Si siku hizi unaona kuna mtu unaweza kumpita kwa sababu amevaa kama mask. Eh? Remove mask. Ambia mtu toa hiyo mask unavaa. Toa hiyo mask unavaa. Kuna watu, people who are living a very fake life. Life ya mask. Toa hiyo mask. Be real. Bwana Yesu asifiwe. Tena maisha yaliyobadilishwa na msalaba tena inadhihirishwa na mahusiano yenye neema. We live together, relationship ambayo yanaonyesha neema. I don't promise you kwamba hatutakosana. Si tutakosana? Ni lazima. I don't promise you kwamba sitakukosea. Si nitakukosea, si utanikosea. Lakini katika kukoseana tunafaa kuwa na neema.
Alafu matendo unayofanyia wengine pia inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.